Zao la ufuta mkoani Pwani limepanda kutoka 3,024 kwa kilo hadi 3,090 kwa kilo moja. Ni katika mnada wa sita wa zao la ufuta mkoani Pwani uliofanyika Ikwiriri AMCOS Julai 6 mwaka 2022, na hiyo tunaita ni neema kwa wakulima wa zao hilo. Nimezungumza na meneja wa Koleku mkoa wa Pwani Matawela Hamisi na kuwataka wakulima kupeleka ufuta katika AMCOS zao kwa kuwa bei huwa inapanda na kushuka.
Kilo moja kwa bei ya shilingi 3,090 na senti 02. Bei zimeendelea kupanda na tunafurahi sana na ni faraja kubwa kwa wakulima kwa sababu mnada uliopita ilikuwa ni shilingi 3,024, leo imeenda 3,090. Unaweza ukaona na mapinduzi yanaendelea kutokea mkoa wetu wa Pwani. Rai yangu ni kwamba tunapoendelea kwenye minada yetu ya mwisho mwisho hii, taarifa zilizopo kwamba kuna wakulima bado wanaufuta majumbani mwao, hawajaupeleka huo ufuta kwenye AMCOS na kwenye AMCOS uje ghala kuu uweze kuuzwa. Rai yangu ni kwamba wakulima hao waulete ufuta, wapeleke ufuta kwenye AMCOS zao, wapeleke ili AMCOS zifanye utaratibu wa kupeleka ufuta kwenye maghala makuu na baadaye uuzwe. Kusubiri bei zitapanda kwa sababu biashara ya mazao ni ya muda. Kadri muda unavyozidi kwenda, itafikia wakati bei hizi zinaweza kuanza kushuka. Bei zikianza kushuka, athari anaenda kuipata mkulima huyu ambaye alikuwa na mazao yake na ufuta wake huku majumbani akitegemea bei zipande. Ukiona hapa tulipo, tupo kwenye kilele cha bei. Kutoka bei ya shilingi 2800 leo tunaongelea shilingi 3,090. Kwa hiyo unaweza ukaona baada ya muda na ufuta unaendelea kupungua sasa. Baada ya muda kunaweza kutokea sasa bei zikaanza kushuka na ikawa ni hasara kwa wakulima ambao wameshikilia ufuta wao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Koleku mkoa wa Pwani Musa Mngeresa amewataka wakulima wa zao hilo kutumia salfa za maji.
Mwaka huu wakulima wengi sana wamepokea kusafisha mashamba yao. Tutakosa salfa za unga, hatuwezi kupata kwa 100%, lakini salfa za maji tunaweza tukapata kwa 100% kwa sababu mpaka sasa tushapokea 90%, bado 10% tu. Kwa hiyo uwezekano wa kupata 100% tunao. Lakini la pili, wametuongezea viuatilifu hivyo vya maji. Baada ya kupata 90% watatuongezea vingine ili kufidia ile upungufu wa salfa za unga. Kwa maana natumia nafasi hii kupitia vyombo vya habari kuwaomba wakulima wa mkoa wa Pwani, kweli tumezoea sana na sisi tunatumia sana salfa za unga. Sasa tutumie salfa za maji ambazo nazo zina tija kubwa kwa maelekezo wa watu wa Naliendele.
Kuna changamoto meneja ya wakulima kuhusu uhai wa akaunti yao. Akaunti tunavyowauliza watu wa benki wanatuambia sheria za Benki Kuu ndani ya miezi mitatu akaunti imesitishwa au imefifia. Situmii lugha ya Kiingereza mnayoijua nyinyi. Sasa tujiulize wote, kazi hii tunayofanya ni ya sera ya serikali kuwainua wakulima, wakulima wadili na maisha yaliyo bora. Mkulima kipato chake baada ya miezi 6, we miezi mitatu unamwambia akaunti yako imekufa. Mkulima wa dunia gani anaweza akaendesha akaunti wakati mazao hana, aendelee kuichezesha akaunti kama mfanyabiashara?
Ni mnada wa sita wa zao la ufuta huku Rufiji mkoani Pwani. Mtazamaji, ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe hapo chini, pia like, share na kucomment. Kutoka Rufiji mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.